Don't forget to subscribe, to like, share and comment. SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Walijua na walijua kabisa kitendo cha kula tunda la mti huo walidhihirisha kukosa utii kwa makusudi, amri iliyokuwa rahisi na isiyo na masharti mengi. Mungu sasa akaleta tamko la pili. Kumbuka alisema utakufa namna gani? Hakika. Biblia inaniambia kwamba unajua hicho kisa, walipokula tu hilo tunda mazingira yakabadilika. Biblia inasema wakajiona wako uchi. Nani amewaambia mko uchi? Na wakaanza kushona nguo za majani ya miti. Na Mungu alikuwa akiwatembelea kila wakati. Na Mungu akaja, wakasikia anatembea, wakaenda kujificha. Mungu akaita Adamu, Adamu uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa hajui yuko wapi. Anajua kila kitu, lakini sauti hiyo ya Adamu uko wapi ni namna ya kumfanya asogee kwa Mungu wake aliyemkosea. Mungu wetu hata ukimkosea hana hasira za haraka, na bado ana mapenzi na wewe na unajua umekosea. Kuna watu wengi wanafikia hatua kusema kwamba nimefanya makosa makubwa, Mungu hata nipokea. Acha hiyo biashara. Mungu anataka yeye usikie sauti yake tu, uitikie. Haijalishi umefanya makosa kiasi gani, maana anasema dhambi zako hata kama ni nyekundu, njoo tusemezane. Ni Mungu mwenye upendo kiasi gani. Baada ya hapo wakaanza kusingiziana. Mwanamume alipoulizwa na aliposema niko uchi, akamwambia nani amekuambia uko uchi? Je, umekula lile tunda? Alipoulizwa hilo, biashara ya kubishana ikatokea, biashara ya kusingiziana ikaanza. Oh, ni huyu mwanamke uliyenipa amenipa tunda. Anamlaumu tena Mungu kumpa mwanamke, wakati yeye alitangaza ya kwamba huyu ni nyama katika nyama yangu. Leo anamlaumu eti Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu umekosea kunipa mwanamke, amenipa tunda, lakini ulikuwa hujui wa nini ulilipokea. Mwanamke naye alipoulizwa akasema ni huyu nyoka amenidanganya. Ndipo Mungu baadaye akasema okay, kwa sababu mmefanya hivi, akatoa matamko mengi pale, ardhi imelaaniwa, utazaa kwa uchungu, sijui na vitu gani. Mwisho akaambiwa mavumbini utarudi. Mavumbini utafanya nini? Maana wewe ni nani? Mavumbini utarudi. Kwa kuamua kuvunja amri ya Mungu inabidi urudi wapi? Maana umechagua mwenyewe. Lakini Mungu bado alikuwa na huruma, alisema hakika utakufa. Lakini kauli ya pili ya Mungu anasema mavumbini utarudi. Hiyo ni rehema. Bwana asifiwe sana. Hajamwambia sasa kuanzia leo unakufa hakika. Anamwambia utarudi mavumbini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametengeneza mission nyingine, ana mpango mwingine, na ya kwamba rudi mavumbi amuumbe upya. Bwana asifiwe sana. Utarudi mavumbini, lakini nitakuumba upya. Lakini namna ya kukuumba upya, ninataka usikilize nitakavyokuelekeza. Na akasema nitaweka uadui kati ya nyoka na wazao wako. Oh, sikiliza mpendwa, hatuna urafiki na shetani. Shetani anajua ya kwamba kuna uadui kati yako na shetani. Unawezaje kwenda kwenye nyumba ya adui? Na Mungu alishatangaza kwamba kuna uadui kati ya uzao wa mwanamke, kati ya wanadamu na shetani. Ni uadui. Unawezaje kwenda kwenye nyumba ya adui? Hutasalimika. Umenielewa? Kama umenielewa, sonyosha mkono. Mungu alishatamka uadui, na kama ni adui lazima ujipange kupambana naye. Na Mungu anasema nimeushinda ulimwengu. Yeye anasema ameshashinda tayari. Kwa hiyo Yesu wetu ameshashinda. Kulingana na tamko la Mungu pale bustanini ya kwamba utakufa hakika, Bwana hakuwa na sababu ya kuwaacha Adamu na Hawa waliokosa utii waendelee kuishi milele. Walikufa, walirudi mavumbini kama vile Mungu alivyosema. Hawakuendelea kuishi maana wamechagua. Wala baada ya kufa hawakuenda kuishi katika makao fulani yasiyoonekana. Walirudi mavumbini. Tunajua hivyo sababu ya maneno haya. Alimwambia alipokosa utii, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utafanya nini?
Utarudi. Sasa swali la msingi tunapoelekea, kifo ni nini? Hivi kufa maana yake nini? Mungu alimuumba Adamu kwa mavumbi ya ardhi na kumpulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi nini? Hai. Ukisoma Mwanzo 2 fungu la 7. Kabla ya kuumbwa mwanadamu, yaani Adamu hakuwepo. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Adamu kuwa watarudi katika mavumbi, alimaanisha ya kwamba Adamu hutakuwepo tena, yaani hautakuwa nafsi tena, maana umechagua, hukuchagua kuishi, ulichagua kutokuwepo. Ndio maana yake. Kwa hiyo mavumbini utarudi, kwenye sosi yako utarudi pale pale. Kama Adamu angekuwa tu kama vile mavumbi yalivyokuwa yametolewa na Mungu na akaumbwa, yaani bila uzima, na ile pumzi nayo ingerudi katika mfumo wake wa kawaida. Kifo maana yake ni nini? Kifo maana yake ni kutenganisha udongo na nini? Na pumzi. Vitu hivi viwili sio nafsi tena. Pumzi sio nafsi na udongo sio nafsi, au vumbi sio nafsi, wala havina utambuzi wowote. Bwana asifiwe sana. Adamu na Hawa wangekuwa wazima mpaka leo, lakini walikufa kwa sababu walichagua kutomtii Mungu, walitenda dhambi wakachagua kufa, kwa sababu waliamini sauti ya ngapi? Yaani unamwamini mtu asiyekuzaa, ambaye hakukuumba, mpita njia tu. Wewe unaamini tu, anapita tu anakuambia hivyo hivyo tu. Yaani wewe, tuchukue mfano mdogo tu. Wewe umezaliwa pale nyumbani, baba na mama wamekulea ukiwa mngali mdogo, wamekutunza ukiwa kachanga, wanakutunza, wanakulea, wanakulea, ukakua, ukawa mtu mzima. Wamehangaika hospitali, umeugua, wengine wameumia, wamemaliza mali zao, wanakulea mpaka umekuwa. Baada ya kuwa umekuwa mtu mzima, lijamaa lipita njia, hujui limezaliwa wapi, linakuambia baba yako na mama yako ni wachawi na wanataka kukuua. Kwa nini wasingekuua mapema? Halafu wewe unaanza kukata mapanga wazazi wako. Una akili au una matope? Au ni udaga umo kichwani? Yaani mpita njia tu anakutoa kwenye reli kirahisi rahisi tu. Na ndivyo, lakini ni uchaguzi. Unachagua mpita njia au unachagua baba yako? Kuchagua shetani ni kuchagua mpita njia asiye na lolote, asiyekutakia mema, ana wivu na wewe, anataka na wewe upotee kama yeye alivyopoteza nafasi yake, na wewe upoteze, na wewe unamfuata, wakati baba anakuambia wewe ni mwanangu na na mpango wa kukurudisha nyumbani uishi katika maisha ya milele, halafu unafuata mpita njia. Shetani ni mpita njia, hana lolote na anakutisha tisha tu. Yesu ndio mwenye mamlaka na nguvu, na yeye ameushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, sisi watoto wa Adamu tunakufa kwa sababu sisi wote tumezaliwa katika hiyo dhambi, kama inavyosomeka katika Warumi. Dhambi ilileta kifo, na kifo ni laana. Kifo ni adui yetu, si rafiki hata siku moja. Katika Wakorinto 15 na mstari wa 26 inaeleza hivyo. Hata hivyo tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo alitoa dhabihu ya ukombozi ili kutuokoa kutokana na adui huyo asiye na huruma. Bwana asifiwe sana. Anasema katika Warumi 15 mstari wa 15, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wengi. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, tumekosa kwa sababu ya mzazi wetu, lakini akatokea Yesu Kristo mwana wa Mungu, akafanyika mwili, akaja kakaa kwetu, akapita kwenye barabara hiyo hiyo, akajaribiwa kwa chakula kile kile, Akashinda na akatangaza nimeshinda. Na akasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Na akatangaza akasema, tazama mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, na huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga nini. Mpango wa Mungu ni nini kuhusu kifo? Mungu alikuwa na mpango wa ukombozi wa kukomesha kifo aliyoupanga kwa ajili yetu tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ujio wa Yesu duniani, akaishi na kufa kisha akafufuka, ulikuwa ni mchakato wa kutekeleza, kuhitimisha mpango wake. Na Mungu aliutangaza mpango wake kupitia kwa nani? Kwa watu wa kawaida. Biblia inasema hivi, adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 26 katika Biblia ya Habari Njema inaeleza kitu hicho. Maandiko yanaeleza wazi ya kwamba katika maisha ya mwanadamu wana hali ya kufa, yaani wanakabiliwa na kifo, lakini Yesu ajapo, ni habari njema, mwili wetu utafanyiwa mabadiliko makubwa. Miili yetu itafanyiwa mabadiliko makubwa. Sikilizeni, anasema, sikilizeni nawaambia siri. Sikilizeni nawaambia siri, sisi sote hatutakufa sote, ila sote tutageuzwa wakati wa mbiu ya mwisho kwa nukta moja, kufumba na kufumbua. Maana tarumbeta ya mwisho itakapolia, watu watafufuliwa katika hali ya kutokuweza kufa tena. Bwana asifiwe sana. Na sisi tutageuzwa, ndivyo Paulo anavyosema. Maana ni lazima kila kiharibikacho kivalie hali ya kutokuharibika, mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo mambo ambayo Mungu ametuandalia. Wale wanaokufa katika Kristo, sikilizeni, wale wanaokufa. Maana utaniuliza swali, mbona tunamwamini Yesu na tunazika ndugu zetu wa Kristo, inakuwaje? Sikiliza, Yesu anasema hawafi, wanalala usingizi. Kile kifo chenyewe bado wanalala nini? Wanalala usingizi makaburini mwao, lakini wao bado wanalo tumaini zuri la kupata maisha ya baadaye ambayo Mungu ameandaa. Yeye anayeuhesabu kila unywele juu ya vichwa vyetu hatatuacha, atatushika mkono, atatushika mkono katika kiganja chake. Tunaweza kufa kwa kurudi mavumbini, lakini kumbukumbu za utu wetu bado zi wazi katika mawazo ya Mungu. Haleluya! Na Yesu atakapokuja atawaamsha wenye haki waliokufa kutoka katika usingizi wao wa mauti. Ngoja nikwambie, unajua unapompokea Yesu, unapomwamini Yesu, siku hiyo unaposimama kumwamini Yesu, unatangaza kusajiliwa kwenye daftari ya wale watakaoishi milele, kwenye daftari lake, na kumbukumbu zako haziwezi kupotea, na hakuna mtu wa kulifuta jina lako isipokuwa wewe mwenyewe ukiamua lifutwe. Maana hakuna, shetani hawezi kulifuta, na daftari la Mungu la watu wenye uzima haliwezi kuibiwa, haliibiwi. Maana hata kusogea kunusa ikulu ya mbinguni hanusi sasa hivi, kwa sababu aliambiwa Yesu alipofufuka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi, ninyi nendeni mkawatangazie na wengine habari njema hii. Kwa hiyo hawezi kwenda mbinguni wala hawezi kuchukua kumbukumbu yoyote, na malaika wapo na majina yameandikwa, na hawezi kuiba wala hawezi kutuma virusi iharibu kompyuta ya Mungu. Hamna, hakuna, haipotei. Hata unywele wako unahesabiwa, hautapotea.
Na Mungu itafika wakati akaita watu wake kutoka makaburini waliopumzika, maana walisajiliwa kwenye daftari la uzima. Kwa hiyo kuamini kwako ni kutangaza kujisajili, na unasajiliwa immediately, saa hiyo hiyo. Biblia maandiko yanatueleza wazi kwamba ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutaungana nao na kumlaki Bwana hewani. Ukisoma katika Wathesalonike natuambia hivyo. Siku ile ya ufufuo, lile shimo refu la mauti litaonekana kana kwamba ni pumziko letu la muda mfupi sana. Watu hawana habari na muda unaopita. Wale waliompokea Kristo kama mwokozi wao wataamshwa kutoka usingizini kwa sauti yenye nguvu ya ajabu, wakati Bwana akishuka na majeshi ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tumaini hilo la ufufuo linaenda sambamba na tumaini la kuwa na makao ya milele katika nchi mpya na mbingu mpya, ambapo Mungu anasema katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la kwanza, atafuta kila chozi katika macho yao. Atafuta kila chozi katika macho yao. Mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu. Na huo ndio ukweli unaokuweka huru. Wewe mwanadamu, shangilia kwa ajili ya Mungu wako. Shangilia kwa ajili ya ukombozi. Bwana ametoa nafasi ya pili kwa ajili ya mwanadamu, ya kwamba tulikosea ndio, ya kwamba tulifanya makosa ndio, lakini Mungu anasema achana na mpita njia, njoo mwanangu katika ufalme wa mbinguni ambapo maombolezo hayatakuwepo. Wewe na mimi, Mungu amekuita, amekufanya uzaliwe katika sayari hii kwa makusudi. Mungu hajakuleta ili upotee. Mungu amekufanya uzaliwe ili uokolewe, na siku moja uishi milele. Tutakutana na Adam katika ufalme wa mbinguni, tutaonana na Methusela, tutakutana na Nuhu, tutakutana na Daudi, tutakutana na Henoko, tutakutana na Musa, waliokombolewa, walioamua kusajiliwa na kukaa na kutembea katika Bwana. Mungu wetu ni mema. Wale wanaomcha Mungu hawana haja ya kuogopa mauti. Ng'ambo yake kuna milele wa maisha ya utimilifu pamoja na Mungu. Yesu anazo funguo za mauti, amesema anazo funguo za mauti. Pamoja na kwamba shetani anajitahidi watu kuwaua kwa njia mbalimbali, kwa ajali, kwa sumu, kwa namna yoyote anawaua, wanakufa, lakini funguo hana. Funguo za kuwatoa makaburini zina Mungu, wala hawezi kuziiba azifiche. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema anazo, na amesema anazo. Nani mwingine anaweza akasema ana funguo hizo? Ni Mungu peke yake anasema ninazo na hazipotei. Bwana asifiwe sana. Tuna Mungu aliye mwema. Bila Kristo mauti ingekuwa ni njia moja kwa moja inayoishia katika hali ya usahaulifu kabisa. Lakini tukiwa pamoja na Kristo, basi kuna tumaini linalong'aa lenye furaha. Ndani ya Kristo tunalo tumaini la kuishi baada ya kifo chetu. Yeye ndiye huo ufufuo na uzima, Yohana 11 fungu la 25. Naye atatoa ahadi hii kwetu, kwa kuwa mimi ni hai, ninyi pia mtakuwa hai. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Yohana 14 fungu la 19. Mimi niko hai na ninyi mtakuwa nini? Hai. Huo ndio ukweli unaokuweka huru, wala usiogope. Tuna dhiki ya muda mfupi, lakini baada ya dhiki milele katika ufalme wa Baba. Mungu wetu atusaidie. Huo ndio ukweli unaokuondolea hofu. Huo ndio ukweli unaokupa ujasiri. Huo ndio ukweli unaokutakasa. Huo ndio ukweli unaokuweka huru. Na Mungu wetu wa mbinguni anasema utawekwa huru kweli kweli. Njoo kwake. Jioni ya leo napenda tujiweke mikononi mwa Bwana. Tumetishwa na dhiki, imetosha. Tumenyanyasika, imetosha. Tunajua haya maumivu ni ya muda, na kama ndivyo hivyo na maisha yako nayaweka, naomba usimame. Simama. Ninakusihi kwa neema ya Mungu, ninaomba tutembee muje hapa mbele wote, tembeeni hapa mbele. Sisi Tumetishwa vya kutosha na shetani, tumenyanyaswa vya kutosha. Mungu wetu anatuweka huru, na huu ndio ukweli. Anasema mimi niko hai, mtakuwa hai. Funguo za kuzimu ninazo, za kaburi. Mimi ndiye niliye na huo ufunguo. Na Mungu anasema nimewaandalia makao. Na Mungu anasema anawapenda wanadamu, hataki apotee hata mmoja. Yohana 3 fungu la 16, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Mungu anakusudi asipotee. Mwanadamu ambaye atapotea ni uchaguzi wake, ni uchaguzi wake. Unachagua nini? Chagua maisha, chagua maisha, chagua uhuru katika Yesu, chagua uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Je, leo tumekuwa na ubatizo. Inawezekana jioni ya leo, inawezekana saa hii kuna watu wamekuja na wao wangetamani waweze kubatizwa. Unapojitoa unasajiliwa na unatimiza mambo kadha wa kadha mepesi yasiyo na gharama. Kubatizwa hulipii, hulipii gharama yoyote. Lakini nenda kwa shetani uone mambo ya shetani yana gharama, lakini ni mpita njia. Ukienda kuchanja chale utamaliza kondoo na ng'ombe wote, unatafuta chale moja na mizigo ya matatizo juu yake. Utajazwa mapepo ambayo yanakusumbua, unateswa, mara nguo nyeusi, mara jiwe jeusi, mara sio kitu gani. Utajazwa, utavaa vyuma mpaka uchoke. Lakini kwa Yesu unawekwa huru na unabatizwa kwenye maji yaliyo safi. Lakini shetani ana uwezo kukubatiza kwenye kinyesi. Kuna watu wamekula vinyesi vyao kwa sababu walikwenda kwenye nyumba ya jirani shetani asiyekutakia mema. Watu wanateseka, wamefungwa. Njoo kwa Yesu akuweke huru kweli kweli. Kuna mmoja anasema na mimi yeye ubatizo unaofuata angependa abatizwe. Nyosha mkono kama upo, tuombe pamoja na wewe. Nyosha mkono kama kuna mmoja leo wamebatizwa watu, hebu nyosheni mliobatizwa siku ya leo. Waliobatizwa leo, nyosheni mikono yenu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Shusheni. Je, kuna mwingine anapenda kuungana na wengine waliobatizwa ili ubatizo mwingine utakapokuja abatizwe? Nyosha mkono mahali ulipo. Nyosha mkono. Nyosheni mkono. Hata mlioko kule kwenye vituo, nyosheni mkono, njoni mbele. Nyosheni mkono, wawapokee, wawaombe, wawaombee wachungaji. Nyoshe mkono wako mahali popote, hata kama uko nje unaweza ukaingia ndani, unyoshe mkono tunapotaka kuomba. Mungu wetu ni mwema. Kifo kinatunyanyasa, lakini Yesu amekitegua. Na siku moja tutaimba na kuuliza swali, ewe mauti, kushinda kwako kuko wapi? Leo hatuwezi, lakini kuna siku wimbo huo tutaimba na mauti haitaonekana. Maana Mungu wetu ni Mungu wa uzima na alituumba tuishi milele. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante Mungu kwa ajili ya wema wako. Asante Baba kwa ajili ya siri hii. Tumesimama na tumekuja mbele zako, tumeyakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Utulinde. Sauti ya pili ya udanganyifu inapotuijia, Roho wako Mtakatifu atuonye na kutuambia usisikie, na sisi tusikie sauti yako. Rehema yako tunapoteleza wakati mwingine kwa udanganyifu na wa mbinu mbalimbali na kujigeuza kwa Ibilisi, tunaomba ufumbue macho yetu na hekima utupatie ya kutambua mambo yasiyo ya kweli, tuje katika kweli yako. Tunaomba tangu sasa utupokee. Tunaomba utusamehe mahali tulipokosea. Tunatamani siku moja Mungu wetu, kwa sababu umeushinda ulimwengu, tuishi pamoja nawe milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Mungu awabariki. Kesho nina somo la pekee ambalo nalo ni swali linasema, je, Waafrika wamelaaniwa? Usikose, usipange kukosa. Na Mungu awabariki sana.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.